أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Al-Mustafa alayhi salatu wassalam, hatuna budi kuregesha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake tofauti na nyingi ambazo kwamba mwanadamu yuneemeka kwa hizo neema. Naam ikhwani fillah, lakini ni wachache wanaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ile au juu ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Nazo ni nyingi sana. Ziko neema ambazo kwamba ni za dhahiri twaziona mimi na wewe, yatakaniwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ziko neema ambazo kwamba zimefichamana, hauzioni wala hauwezi ukazitambua kuwa ni neema, lakini ni neema juu yako wewe mwanadamu. Hivyo basi ikhwani fillah, ikiwa twataka zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala zibakie na zidumu kwetu sisi, fala budda min shartin wahidin kama yaqulu alulama rahimahumullah, ni lazima kupatikaniwe sharti moja ili zile neema za Allah tabaraka wa taala ziweze kudumu, bali vile vile ziweze kuongezeka. Na Allah subhanahu wa ta'ala yutuambia kuonyesha ushahidi wa maneno haya, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Na lau mutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tabaraka wa ta'ala yushkuriwa juu ya neema zake, la azidannakum, basi nitakuongezeeni hizo neema, wala in kafartum inna adhabi lashadid. Na lau mutamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, mkamkanusha, basi yatoa vitisho vikali kwa kusema inna adhabi la shadid, hakika ya adhabu yangu ni kali mno na ni kali sana. Kadhalika ikhwani fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufanyia wepesi kufanya ziara katika msikiti huu Masjid An-Nur ulioko hapa Leja, ambaye kwamba alqaim alayhi akhuna al-fadil wal-ustadh al-mubarak Abu Uthaymin Sabir hafidhahullah, na Allah subhanahu wa ta'ala amjaze khairi kwa juhudi anazozitoa katika kulisongeza mbele gurudumu la ulinganizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na wasaidizi wenzake wanaosimamia msikiti kama huu, mwenye pesa kwa pesa zake, mwenye fikra kwa fikra zake, na mwenye elimu kwa elimu yake, na kila mmoja kadri ya uwezo wake. Ikhwani fillah, kwa sababu jukumu la da'wa na jukumu la kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala si la maimamu peke yao, wala si la walimu na mashekhe peke yao, bali kila Muislamu anayejivunia na dini yake ya Uislamu ni lazima awe na kipao mbele katika kupeleka gurudumu la ulinganizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama nilivyotangulia kusema, kila mmoja na uwezo wake. Ikhwani fillah, wanasema wanazuoni rahimahumullah, kwa hakika zimekithiri dalili katika Qur'an na vile vile katika sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na vile vile maneno ya as-salafu salih, maneno ya wema waliotangulia kuanzia masahaba, kadhalika at-tabi'un, na vile vile tabi'u at-tabi'in, kutahadharisha na kuonya vionyo vikali sana juu ya swala zima hatari ambalo si lenginelo, ikhwani fillah, ni hatari ya mwanadamu kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja na jambo, akavumbua jambo ambalo kwamba hakuja nalo mtume wetu alayhi salatu wassalam, jambo ambalo kwamba halimo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu ambacho kwamba la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Yeye akavumbua lile jambo na akalinasibisha kwamba hili jambo liko katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kwamba hili jambo amelihimiza mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na pindi tunaporejea katika kitabu cha Allah na tunaporejea katika sunna za bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakuta ya kwamba lile jambo halimo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kinyume chake, tukiangalia vizuri tunaona ya kwamba kuna maonyo makali sana kuhusiana na hili jambo, ikhwani fillah, jambo la kuvumbua vumbua na kuzusha na kuleta mambo ambayo kwamba hayamo katika sheria ya Mola wetu tabaraka wa taala. Sasa sheria imekuja Na vitisho vikali sana ikhwani fillah, na kuelezea uhatari mkubwa, uhatari ulioko katika huku kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila Muislamu yuelewa hakuna jambo lolote linalotekelezwa na Waislamu, hakuna ibada yoyote ambayo kwamba Waislamu wafaa waitekeleze isipokuwa jambo lile na ibada kama ile iko katika kitabu cha Allah na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ukhatari ikhwani fillah ulioelezwa na wanavyoni wetu rahimahumullah kwa kuegemea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kuegemea sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwamba mzushi yoyote anayezua katika dini ya Allah tabaraka wa taala, basi itamlazimu yeye mambo mawili, na yote hayo mambo mawili ni mabaya na ni maovu, na yeye mwenyewe mzushi anakuwa ni mwenye kuyapinga hayo mambo mawili, na ni lazima alazimishwe na haya mambo mawili, akubali akatae, lakin lisanu halihi yalzamuhu hatain almafsadatain. Jambo la kwanza ikhwani fillah linalomlazimu huyu mzushi anayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, annahu yad'i alqadha fi kamali dini Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba yeye atakuwa amedai kuitia dosari dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa haijakamilika ile dini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Hadha almubtadi' yalzamuhu alqadh fi kamali dini Allah azza wa jalla, yamlazimu yeye ingawa hawezi akakubali, lakini kule kuzua kwake kwa mlazimu yeye ya kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ina dosari katika ukamilifu wake, kwa maana dini ya Allah tabaraka wa ta'ala bado haijakamilika, ndiposa akahitaji yeye kuja na ule ukamilifu, kwamba hapa pana pengo, lazima nijaze hili pengo, na pale pana dosari na lazima nitekeleze na nisuluhishe na nitengeneze dosari kama ile, wa hakadha, waliyadhu billah. Na madai kama haya ikhwani fillah ni madai maovu, wallahu almusta'an. Bali kama wanavyosema maulama, yoyote atakayedai ya kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ina upungufu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ina kasoro, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yahitaji kukamilishwa, fahadha kafirun bil ijma', huyu atakuwa ametoka nje ya duara la Uislamu, kwa maana anakuwa ni kafiri. Naam ikhwani fillah. Jambo la pili linalomlazimu huyu mzushi aliyezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo kwamba halimo katika sheria yetu, kwa sababu sisi twafahamu ikhwani fillah ya kwamba lolote tunalolifanya ni lazima liwe na maegemeo, imma katika Qur'an au katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vinginevyo jambo hilo halinasibishwi na sheria ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo jambo la pili linalomlazimu huyu mzushi ni alqadhu Fi kamali balaghi al-Mustafa alayhi salatu wassalam wa annahu ma ballagha al-balagha al-mubin, ni kwamba yeye kule kuzua kwake kutamlazimu kumtia dosari Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ya kwamba hakuikamilisha na kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuibainisha dini ya Allah tabaraka wa ta'ala kama ipasavyo. Ikhwani fillah, na sisi twafahamu ya kwamba hakuna kheri yoyote isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameilingania kheri kama ile kabla ya kufariki kwake. Hakuna kitu chochote kizuri kinachopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam ameilingania jambo kama lile kabla ya kufariki kwake. Kadhalika kinyume chake, hakuna shari yoyote na hakuna baya lolote linalomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia ushirikina na maasi na madhambi madogo na makubwa, isipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam ametahadharisha umma wake juu ya shari kama ile. Kwa hiyo unapokuja wewe kuzua jambo ambalo kwamba halimo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo pale tukasema itakulazimu wewe kumtia dosari Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ukubali ukatae, kwa sababu unapokuja na ziada, bila shaka kiakili wamaanisha yule aliyekuja na lile jambo hajalikamilisha, na ndiyo maana ukalazimika wewe uje na ile ziada. Wa hadha sharrun adhim, na hii ni shari kubwa ikhwani fillah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuwatuambia katika surati Al-Maida kuhakikisha na kubainisha kwamba hii dini imekamilika, na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amefikisha ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbuna jalla wa ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala yutuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, na siku ya leo ambayo ilikuwa ni siku ya Arafa, tayari nimeshakukamilishieni nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha na kutimiza neema yake juu yetu sisi. Wa raditu lakumul islam dina, na Allah subhanahu wa ta'ala akaturidhia sisi dini ya Uislamu, kwa sababu ndiyo dini inayopendeza na iliyoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna dini yoyote baada ya kutumilizwa Mtume alayhi salatu wassalam isipokuwa huu Uislamu aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo unaokubalika na unaoridhika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah mwenyewe yuwakuambia hii dini ishakamilika, haihitaji nyongeza, yahitaji kufatwa. Kwa hiyo wewe kabla ya kutafuta zile nyongeza nyongeza, kwanza ungejitahidi kutekeleza haya aliyokuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha tafuta yale yaliyobakia, na huwezi ukakamilisha yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwa nini kutafuta zile nyongeza hali ya kuwa haya aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam pengine mengi hatuyajui? Achilia mbali yale tunayoyajua, achilia mbali yale tunayoyatekeleza, mengi sana hatuyajui. Kwa hiyo yatakaniwa mwanadamu atoe juhudi ya ziada na bidii Na kasi na pupa na hirs kufahamu yale mengi ambayo kwamba bado hayajayafahamu yaliyomo ndani ya sheria ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndiyo maana ikhwani fillah, al-Imam Malik alayhi rahmatullah, Imamu Dar al-Hijra Abu Abdullah Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah, akasema maneno mazuri kabisa, maneno ambayo kwamba mwenye akili timamu atakapoyasikia haya maneno na akawa na ile fitra aliyozaliwa nayo, bila shaka atakuwa ni muoga kwenda kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika atakuwa ni muoga kufanya mambo ambayo kwamba hakuja nayo mtume wetu alayhi salatu wassalam. Asema al-Imamu Malik rahimahullah, moja katika maimamu wakubwa wale wanne tunaowafahamu, wa kwanza wao al-Imamu Abu Hanifa rahimahullah, wa pili al-Imamu Malik rahimahullah, wa hakadha al-Imamu Shafi'i wal-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimallahu al-jami'. Asema al-Imamu Malik, man ibtada'a bid'atan yaraha hasana, yoyote atakayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala uzushi, yaraha hasana, akaona kwamba ule uzushi ni mzuri. Kwa sababu gani ikhwani fillah? Hakuna mzushi anayetekeleza ule uzushi wake akakwambia kuwa hii ni bid'a. Wote wadai ya kwamba huu ni uzuri na hili jambo ni zuri na hili lamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah na mtume wake wanalipenda jambo kama hili. Kwa hiyo hakuna mzushi anayesema kwamba lile jambo lake ni baya. Wote wanadai ya kwamba yale wanayoyafanya katika ule uzushi kuwa ni mambo mazuri. Na ndio maana al-Imamu Malik akasema yaraha hasana, lakini kiuhakika ni uzushi. Ish qala faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala wal-iyadhu billah. Huyu anayezua atakuwa amedai ya kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amefanya khiana katika ule ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa sababu wewe kabla ya kuzua kwako utakuwa umeitakidi na kuelewa ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kuna baadhi ya mambo hakuyafikisha kwa umma wake, na ndio maana ukaja wewe ukataka kujaza jaza yale mapengo. Kwa hiyo yoyote anayezua katika dini ya Allah, huyu bila shaka atakuwa amedai ya kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amefanya khiana katika kufikisha ule ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasoma aya ya Allah tabaraka wa ta'ala kukuonyesha wewe Muislamu ya kwamba dini ya Allah imekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kisha akasema, sikiliza haya maneno, uyafanye kuwa ni kanuni katika maisha yako, uyafanye haya maneno kuwa ni kanuni katika ibada zako. Maneno mazuri sana yanayopaswa kuandikwa na wino wa dhahabu. Qal fama lam yakun bil amsi dina la yakunu al-yawma dina. Jambo lolote ambalo kwamba halikuwa ni dini wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam haliwezi katu kuwa ni dini katika hizi zama zetu. Kwa hiyo lile unalolifanya ukadai kuwa hili jambo ni zuri, jambo hilo ikiwa Mtume alayhi salatu wassalam hakulifanya, wala masahaba zake, wala wale waliokuja baada ya masahaba ambao kwamba ni attabi'un, na waliokuja baada ya attabi'un ambao ni attabi'u tabi'in hawakulifanya lile jambo, wala lile jambo halikuwa kuwa ni dini wakati wa Mtume, haliwezi likawa ni dini wakati wetu huu. Naam ikhwani fillah, fama lam yakun bil amsi dina fala yakunu al-yawma dina. Kiakili tu jambo ambalo kwamba halikuwa ni dini wala ibada wala zuri wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam haliwezi kuwa ni ibada na jambo zuri wakati wetu huu, kwa sababu Waislamu wote muamini na muitakidi ya kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye ndiye anayempenda Allah zaidi kuliko mimi na wewe. Masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum wa ardahum, wao ndio wanaompenda Allah zaidi kuliko mimi na wewe. Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake wao ndio wachaji Mungu zaidi kuliko mimi na wewe. Wa hakadha tabi'un. Kwa hiyo ikiwa wao hawajafanya lile jambo na wao ndo wana elimu kuliko sisi, wachaji Mungu kuliko sisi, wenye mapenzi ya Allah kuliko sisi, wallahi haliwezi lile jambo likawa kuwa ni ibada na ni dini, jambo ambalo kwamba Mtume na masahaba zake hawakulifanya lile jambo. Fama lam yakun bil amsi dina la yakunu liyawma dina. Jambo lolote unalolifanya ambalo halikuwa wakati wa Mtume kuwa ni dini, ndugu yangu Muislam, tahadhari ukalifanya lile jambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile jambo halitakuwa na malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaregeshewa mwenyewe, kama alivyotuambia Mtume alayhi salatu wassalam, ma rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi ummi al-mu'minin Aisha radhiyallahu anha, Mtume alayhi salatu wassalam asema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote atakayezua jambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lile ambalo kwamba halimo katika sheria, fahuwa raddun, jambo lile atarejeshewa mwenyewe. Katika riwaya ya al-Imam Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam asema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayefanya kitendo ambacho kwamba hakiko katika dini yetu, kitendo kama kile atarejeshewa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kaa chonjo ndugu yangu Muislamu, na kuwa na hadhari juu ya yale mambo unayojikurubisha nayo kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Yamethibiti, ikiwa yamethibiti naam yafanye, hayajathibiti achana nayo. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, fantabihu maashara almuslimin. Jambo la pili walilolitaja maulama lenye kuonyesha uhatari wa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba, ikhwani fillah, anna almubtadi'a yatakallamu ala Allah bila ilm wa bighairi ilm, wa hakadha sayakdhibu ala Allah wa ala dini Allah tabaraka wa ta'ala wala budd. Mzushi yoyote anayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akubali akatae, ni kwamba pale anapozua anakuwa amemzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala pasina elimu, na hili jambo ni shar ambayo kwamba haina mfano, ikhwani fillah. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja ushirikina akazungumzia hili jambo, kumzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala pasina elimu, ikhwani fillah. Kadhalika anayezua anakuwa amemsemea Allah subhanahu wa ta'ala na dini yake uongo wa wazi tena, kwa sababu dini ya Allah iko wazi kupitia Qur'an na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala asema katika kitabu chake kitukufu, qul innama harrama rabbi alfawahisha, mpaka mwisho akasema nini? Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ametaja Allah subhanahu wa ta'ala orodha ya mambo aliyoyaharamisha, kisha akataja ushirikina ambao kwamba hauna hoja na dalili katika Qur'an wala sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kisha akasema wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Na kadhalika jambo ambalo kwamba ni haram ni nyinyi mumsemee Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo kwamba hamuna elimu nayo. Na bila shaka ikhwani fillah, kuzua katika dini na kusema kwamba hili jambo ni ibada na hili lengine Allah yualipenda na hili Mtume alayhi salatu wassalam amelifanya na masahaba zake wamefanya jambo kama lile, huko ni kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala uongo, kwa sababu hakuna kheri isipokuwa Allah tabaraka wa ta'ala amelitaja ndani ya kitabu chake kitukufu. Wa hakadha nabiyuna alayhi salatu wassalam. Kadhalika mzushi ikhwani fillah anakuwa amemzulia Allah tabaraka wa taala urongo na dini yake tabaraka wa taala. Na hakuna mtu muovu kama vile mtu muongo anayemzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala urongo. Walihadha qala rabbuna madha faman adlam mimman iftara ish ala Allah kadhiba. Faman adlam, nani ambaye kwamba ni dhalimu zaidi na ni dhalimu ambaye kwamba hana mfano kama yule anayemzungumzia na kumzulia Allah tabaraka wa taala urongo. Kwa hiyo huoni haya ndugu yangu Muislam, pale unaposema hili jambo limethibiti katika dini ya Allah tabaraka wa taala na hili jambo amelitekeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hatari kubwa. Allah tabaraka wa taala asema hakuna mtu dhalim kama wewe unayemzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala urongo. Jambo lingine ikhwani fillah linaloonyesha uhatari wa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba yule mzushi anayezua anakuwa hajaegemea kitabu cha Allah wala sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anakuwa ameegemea na kufata matamanio ya nafsi yake. Kwa sababu lau angelikuwa ni mchaji Mungu na yuamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, angelitoshelezeka na Qur'ani na yale yaliyothubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini alipoiachia nafsi yake huru na kuyaachia yale matamanio ya nafsi yake huru, ndiposa akafata yale matamanio ya nafsi yake kwamba hili jambo lafaa, akalifanya. Uzushi huu umo, akaufanya, bali wengine hulingania ule uzushi wao, waliyadhu billah. Na hii vile vile ni hatari ikhwani fillah. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka kujua ya kwamba mzushi hamfati Mtume alayhi salatu wassalam, bali hufuata matamanio ya nafsi yake, Allah tabaraka wa taala amwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, na lau na ikiwa hawataitikia mwito wako wakafuata maamrisho yako ewe Muhammad na kukatazika na makatazo yako, Basi elewa na usiwe na shaka ya kwamba wao ni wenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Naam, falmubtadi' huwa muttabi'un lihawa, kila mzushi ni mwenye kufata matamanio ya nafsi yake. Kwa hiyo haya ni mambo hatari, ikhwani fillah, na mambo mengi yametajwa na maulama kuonyesha uhatari wa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. We tazama katika mambo ya kidunia, mtu ana kampuni yake au ana skuli yake, kisha wewe haujasoma mambo ya skuli wala ile kampuni hauijui nje ndani, ukenda pasina ruhusa ya mtu yoyote, ukaenda ukatia ili jambo bwana nataka lifanywe lina faida, ukaenda skuli ukaleta masomo ambayo kwamba hata hayajulikaniwi, utaachiliwa? Huwezi ukaachiliwa. Ima uondolewe, utukanwe, upigwe, au mengine mazito huenda yakatokezea. Haya ni mambo ya ulimwengu. Sasa vipi dini ya Allah na sheria ya Mola wetu Tabaraka wa Taala, una ujasiri gani wa kuja kuleta mambo ambayo kwamba Allah hajakuambia uyalete wala uyafanye, wala mtume wako alayhi salatu wassalam hajakufunza mambo kama hayo? Ndipo pale tukasema katika nukta ya kwanza, yoyote anayevumbua na kuzusha mambo ni lazima huyo atakuwa atake asitake, apende asipende, anakuwa amemtia dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume hajakamilisha ile dini. Kadhalika atakuwa ameitia dosari sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa haijakamilika, ndio maana yahitaji kukamilishwa. Kwa hiyo intabih ya Abdallah, intabih ya Abdallah an takuna mubtadi'an wa an yakuna laka atba' wa unas yattabi'unaka fi hadhihi albid'a wal 'iyadhu billah. Chunga ndugu yangu Muislamu, uwe ni mwenye kuzua katika dini ya Allah, bali ulinganie ule uzushi ukapata wafuasi. Allah subhanahu wa ta'ala yukwambia katika kitabu chake kwa kukutisha na kukutahadharisha kwa kusema liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Utabeba mizigo yako na madhambi yako, na utabeba vile vile mizigo ya wale uliowapoteza. Kwa hiyo usione utabeba mzigo wako peke yako, yale madhambi na ule uzushi uliouzua utabeba, na utabeba vile vile yale mizigo ya wale wafuasi waliokukufuata wewe. Fantabih wahdhar ya Abdallah, sio mambo ya mzaha. Na nyinyi angalieni ikhwani fillah, tuko katika mwezi gani sahihi? Mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwamba Waislamu wengi hughafilika na huu mwezi, kama alivyotupasha habari Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Angalia yale yaliyothibiti kutoka kwa mtume wetu alayhi salatu wassalam katika mwezi huu. Kana yukthir min asiyam, alikuwa akikithirisha kufunga na kufanya ibada tofauti tofauti, kwa sababu ni mwezi ambao kwamba matendo yetu sisi wanadamu hunyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanadamu husamehewa, isipokuwa wale watu wawili ambao kwamba wana sintofahamu baina ya wao. Hawa ndio Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika wake, subirini mpaka wapatane hawa watu. Tazama yale yaliyothubutu, kisha tazameni haya yanayofanywa. Watu kuhusisha tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, kuhusisha ibada ya kuchinja, kujumuika na kuleta dhikri maalum, Kadhalika kuhusisha sala maalum na mengi ambayo kwamba hayako katika dini ya mtume wako alayhi salatu wassalam, yametoka wapi? Huwezi ukafungua hadithi za mtume ukaangalia ikiwa kweli una ghera na mtume wako alayhi salatu wassalam, ukaangalia ni mambo gani mimi Muislamu natakaniwa niyafanye mpaka uhusishe haya mambo. Mtume wako alikuwa hayajui haya mambo. Kuhusisha sala, alikuwa yuwashindwa kuwaita masahaba zake kuleta dhikri kwa pamoja. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwamba hayamo katika dini yetu, ikhwani fillah, na ni hatari, na sheria ishakamilika, haihitaji nyongeza. Ikiwa kweli wampenda Mola wako subhanahu wa ta'ala, Allah yuwakuamrisha mfate huyu mtume alayhi salatu wassalam, ambayo yeye ndiye njia na ni dalil na ndiyo muongozo wa kutufikisha sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kutufikisha sisi kuyaelewa yale anayoyataka Allah tabaraka wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah madha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waambie ewe Muhammad, ikiwa kweli mwadai mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi sharti ni moja, wahia au wahuwa fattabi'uni, nifuateni mimi. Na siku zote mtu anayefata yuawa nyuma ya yule anayemfuata. Kwa hiyo wewe unapozua unakuwa uko mbele ya mtume alayhi salatu wassalam. Na Allah yasemaje fi surati al-Hujurat? Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, msimtangulie Allah, msimtangulie mtume alayhi salatu wassalam. Lakini ni wangapi ikhwani fillah wanaoelewa na kutaka kuelewa mambo hatari kama haya? Fahadhari hadhari ibadallah an nakuna min almubtadi'in. Nas'alu Allah an yu'idhana min albid'a wal ma'asi wal munkarat. Kwa haya machache ikhwani fillah, in asabtu famin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in akhta'tu fa min ash-shaytan wa min qillati ilmi. Wallahu subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu alayhi salatu wassalam bari'ani min hadhihi al-akhta. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli Allahumma ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa in kana fihi shay'un min al-mazid فالمجال للأستاذ الفاضل المبارك أبي عثمان صابر حفظه الله تعالى، فليتفضل. جزاك الله خير.